Isilete matokeo. Hilo neno linaweza likasikika kwenye kinywa cha mtu, lakini lisitoe matokeo, kwa sababu ya namna lilivyobebwa kwenye moyo, kwa sababu ya namna lilivyoshikiliwa kwenye maisha ya Mkristo. Lakini likishikwa vizuri, likawekwa moyoni, likachukuliwa, likaaminishwa kwenye moyo, likashikiliwa, likang'ang'aniwa, likaendelea kutamkwa, likaendelea kutamkwa. Usiku tukistuka kwenye usingizi tunasema, tazama mimi ni mwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lisiloliweza? Tunasema kweli Bwana, hakuna neno kwako lililo gumu la kukushinda. Hilo kipengele hicho cha kwanza, kwa sababu kuna mambo matatu, na hayo mambo matatu ndio nitakuwa nahitimisha nayo, lakini tuangalie Warumi 8:6 mpaka 10. Warumi 8:6 mpaka 10. Warumi 8:6 mpaka 10.
Rumi 8:6 mpaka 10 nayo inasema, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi
Hamfuati.
hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
Amen. Anasema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima. Mwili siku zote uko tayari kwa kusubiri mauti, lakini roho siku zote inatapatapa, inataka toba, inataka msamaha, lakini mwili umejiandaa, kwa sababu mwili safari yake ni kwenye umauti. Ndio maana anazungumza hapa, anasema tusije tukapotelea kwenye mwili. Anasema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima wa amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Unaona, nia ya mwili ina uadui juu ya Mungu, inataka mambo yake ya mwili. Nimechoka sasa, siwezi kwenda kwenye ibada. Nimechoka sasa, siwezi kuomba. Nimechoka sasa, nahitaji kulala, siwezi kusoma neno. Hata zile ibada za pale nyumbani hazipo. Tukiwa nimechoka sana, nimechoka. Hiyo ndio nia ya mwili, ina uadui na Mungu, inamfanya mwili asifanye yale mapenzi ya Mungu yanayohitajika kwenye maisha ya Mkristo ya kila siku, kwa sababu ina uadui, kwa sababu sehemu yake ni kwenye jehanamu. Lakini roho inaambiwa inaelekea kwenye uzima wa milele. Sasa kama roho inakwenda kwenye uzima wa milele, anasema kwa kuwa vile nia ya mwili, mstari wa 7, ni uadui juu ya Mungu, kwa maana maiti haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Kwa vile mwili kazi yake yeye ni adui wa Mungu, hataki muda wote, ana visingizio vimejaa kwenye mwili. Mwili una hiki, mwili leo unauma, mwili leo umechoka, mwili leo hauwezi. Huu mwili umeshaambiwa ni adui na mambo ya Mungu. Na huku chini akashuka akasema mambo mazuri, akasema lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili bali mwafuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Unaona, mwili wenu unakufa. Mtu anapoacha dhambi akaamua kumwelekea Yesu na kumtazama Yesu, mwili wake unakuwa umekufa kwa habari ya mambo ya dunia, lakini roho yake inakuwa hai kwa sababu inatii sheria ya Mungu, kwa sababu inatembea kwenye mapenzi ya Mungu. Kwa sababu unaweza ukaona kuna vitu zamani ulikuwa unavipenda, lakini ukajikuta sasa, vile vitu nilikuwa navipenda kwa sababu nilikuwa sijamjua Yesu. Hebu niingie kwenye maombi, naona hilo inanifuatilia, naona kiu ya kitu fulani inakuja, naona kiu ya sigara inanifuata, naona kiu ya uzinzi inanifuata, naona kiu ya ulevi inanifuata. Nimeamua kusimama kwenye neno la Mungu. Nataka Mungu amalize kiu yangu, nataka Mungu afanye njia juu ya hii kiu niliyo nayo.
Nataka Mungu aweke njia juu ya hili jambo linalonitesa. Kwa nini naishi maisha ya namna hii? Kwa nini naishi maisha hatarishi? Kwa nini natembea kwenye vitu ambavyo viko tofauti na sauti ya Mungu? Anasema mwili umeumbwa kuwa adui na Mungu kwa sababu hautii sheria ya Mungu. Wewe uliwahi kujua kama mwili wako ni adui na Mungu? Kwa sababu ya namna unavyoishi na namna unavyojihudumia na namna unavyojijali kila saa, Bwana, nitakwendaga tu Jumapili inatosha. Jumapili ipo, Jumatano ipo, Ijumaa ipo, Alhamisi ipo, na vile vitu vyote vinakusaidia kuongeza CV yako kuwa bora katika maisha yako ya Kristo. Yaani vile vitu, zile ibada zote ziko kwenye CV yako na zote zinasimama kwenye kufanya imara maisha yako ya kiroho, vinakuimarisha na ndio vinavyokusaidia kuondoa kiu, ndio vinavyokusaidia kuondoa mambo magumu ambayo yanakushika kama binadamu. Maana mwanadamu kama mwanadamu ana kiu na mambo.